Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika klabu hiyo, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu nane ambazo zitakwenda kushiriki michuano mipya, michuano ya African Football League, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club wao ndio watakaokuwa wa kwanza kufungua mashindano haya, mchezo dhidi ya Al Ahly, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo Simba watacheza majira ya saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo tunashuhudia Simba watakwenda kucheza na klabu namba moja kwa ubora barani Afrika Al Ahly, na klabu yenye mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote ile barani Afrika. Sasa habari kufikie ni kwamba kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Al Ahly, basi kwa upande mwingine Simba Sports Club watakwenda kupokea wageni wengi kutokea ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Sasa habari kufikie ni kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino atakwenda kuutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo wa ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League. Habari kutoka FIFA zinakusema kwamba rais huyu kwa mara ya kwanza atakwenda kushuhudia mechi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Al Ahly, na rais huyu ndiye mgeni rasmi ambaye atakwenda kufungua ama kuzindua michuano hii mipya akisaidiana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Patrice Motsepe, ambapo sherehe hizi zinatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu ikumbukwe michuano ya African Football League ni michuano ambayo inaanzishwa kwa mara ya kwanza, michuano ambayo dhumuni lake ni kubusti ama kuweza kuvifanya vilabu kuweza kupata mkwanja mrefu, mkwanja ambao utavifanya vilabu hivi kuweza kujiendesha na kuweza kusajili na kufikia zile level ambazo vilabu vingine duniani vinavyofanya vizuri basi vilipoweza kufikia kutokana na pesa ambazo wanazipata. Kwa hiyo Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu nane kati ya zile timu nane ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Football League barani Afrika, na Simba wao wataanza dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Al Ahly, mgeni rasmi atakwenda kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino. Tunafahamu FIFA ni miongoni mwa shirikisho ambalo kwa upande mwingine linatazamwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kuja kwa rais huyu wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi utaifanya dunia yote kuweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu miongoni mwa marais wenye nguvu ni Gianni Infantino. Kwa tunashuhudia nchi nyingi zitakwenda kutazama nini ambacho kinakwenda kutokea pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Simba kushiriki michuano hii mikubwa ya African Football League wanajitangaza wao brandi, bila kusahau Simba wanapata mafanikio makubwa ya kuweza kutambulika katika ulimwengu mzima kupitia michuano hii mipya ya African Football League. Ujio wa rais huyu ni kwa mara ya kwanza naweza kusema kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani kuja Tanzania kwa ajili ya kutazama mechi ya Simba. Kwa hiyo tunaona ujio, uwepo wa Simba katika michuano ya African Football League ni faida pia kwa nchi ya Tanzania kuendelea kujitangaza kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kupitia rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba na mwekezaji Mohamed Gulam Dewji, mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kutangazwa kwamba watakwenda kushuhudiwa mechi yao dhidi ya FIFA, basi kupitia rais huyu ameweza kuposti picha akiwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino, kisha kwa chini Mo Dewji akaweza kucomment na kuandika kwamba hivi: Tunayo heshima kubwa ya kumkaribisha Rais wa FIFA Gianni Infantino jijini Dar es Salaam Ijumaa hii kutazama Simba ikicheza na Al Ahly. Usisahau kubeba jezi yako ya Simba Sports Club. Huyu ni Mo Dewji akifurahia ujio wa rais wa FIFA katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kuishuhudia mechi ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Gianni Infantino kuja Tanzania kwa ajili ya kuja kuitazama mechi ya Simba, rais huyu mwenye nguvu, rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, wewe umekipokea vipi? Nenda eneo la comment hapo. Asante, bye bye.